Uongozi wa klabu ya Singida Fountain Gate FC umetoa taarifa baada ya mchezaji wake Beno Kakolanya kutoroka kambini na kupotea ghafla bila uongozi kuwa na taarifa. Afisa habari wa klabu hiyo Hussein Masanza amesema kwamba wanafuatilia kila kitu kuhusiana na hujuma ambazo zimefanyika kuelekea mchezo wa leo ambapo walibugizwa na Young Africans kwa jumla ya mabao 3-0. Na amezungumza mengi sana afisa habari kwamba Beno aliomba ruhusa lakini alikataliwa na klabu kwa sababu klabu ina mamlaka juu ya wachezaji wake. Hivyo basi Beno alitoroka kambini, na kuna tuhuma ambazo wanasema zinaendelea kwamba walihujumiwa kwenye mchezo huu ambao walicheza leo hii dhidi ya Yanga na kufungwa. Lakini kwa mengi zaidi tumsikilize huyo hapa afisa habari ambaye anafunguka vizuri kwamba sakata la Beno likoje na vitu ambavyo wanaendelea kuvifanyia uchunguzi ndani ya klabu, na endapo wakigundua kama kuna chochote basi hatua zaidi za kinidhamu zitachukuliwa.
Beno Kakolanya tumetoa taarifa, yes, kwamba ametoroka kambini. Ametoroka kambini muda mchache kabla ya mechi. Yaani zimebaki tuko dakika za lala salama tuje kwenye mechi, mchezaji haonekani kambini, ametoroka. Tafsiri ya mtu kutoroka katika eneo lake la kazi au sehemu yoyote ambako anatakiwa kuwepo kwa mujibu wa utaratibu. Kama wewe unaondoka kazini kwako bila ruhusa, wewe ni mtoro. Yaani hiyo haina tafsiri nyingine. So Beno Kakolanya ameondoka kwa sababu hakuruhusiwa. Tunafahamu aliomba ruhusa na aliomba ruhusa kwa meneja, ni kweli wala sio uongo, lakini meneja hana uwezo wa kumruhusu mchezaji kuondoka kutoka kambini. So lazima meneja awasiliane na uongozi wa juu kuwafahamisha kuhusiana na ombi la mchezaji, na ilipofikishwa uongozi ukakataa, na ulikataa si kwamba hautaki kutoa ruhusa kwa wachezaji. Tuna utaratibu wa kutoa ruhusa hasa kwa dharura, lakini ilionekana haikuwa ni ruhusa yenye uzito huo hasa kwa kazi kubwa ambayo iko mbele yetu. Uongozi ukasema hapana, subiri mechi imalizike, utaenda kufanya unayofanya. Lakini badala yake akakaidi, akatoroka. Sasa hii ni utovu wa nidhamu, na kwenye hili tutakuwa wakali kweli kweli. Yaani uongozi lazima uwe mkali kweli kweli, na rais ameonyesha kabisa yuko mkali katika hili, na hatua za kinidhamu zitachukuliwa. Kwa sasa zipo tuhuma ambazo zinaendelea kufanyiwa kazi. Yapo madai ya uhujumu katika mechi hii yalikuwa yanafanyika. Kamati yetu ya nidhamu inaendelea kuyashughulikia, ikikamilisha ripoti yake tutawafahamisha.